Mama hawa wa kawaida ili wawe na mahali pa kufanya biashara. Hata kama tunawapa mitaji, basi tunajua mtu ofisi yake hii hapa. Kwa hiyo tunaweza kuendelea. Ndio ile elimu aliyosema kwamba elimu itolewe, na ni muhimu kwa watu wetu kwamba wapate elimu. Tusiwe tu watu wa kulalamika kulalamika, kwa sababu fursa zipo na tuzitumie, na tunaweza kuzitumia. Mheshimiwa Rais, ukitusaidia, na tunajua kwa imani yako na moyo wako unavyowapenda watu wako, utatusaidia ili tufikie malengo hayo, na wewe kukusaidia. Itakuwa ni historia kwa Tanzania kwa maskani yenye kufikia hatua hiyo. Wewe mwenyewe unajua.
Tunakuja kukupa imani kwamba tuko pamoja na wewe katika kuhakikisha chama chetu kinapata maendeleo na mafanikio, na zaidi katika ushindi wa uchaguzi unaofuata wa 2025. Kutokana na imani yetu kwako Mheshimiwa Rais, ukiwa pia makamu mwenyekiti, sisi tuko tayari kufanya jambo lolote la kimaendeleo ya chama na serikali. Kwako wewe ututume tu, usiwe na hofu na Maskani ya Kachorora. Maskani ya Kachorora iko pamoja nawe. Nataka tukuhakikishie tunakuwa tunafuatilia shughuli za serikali, tunafuatilia shughuli za serikali unavyoziendesha, na tuseme tu kwamba tunaridhika. Tunaridhika kwa sababu kipaumbele chako zaidi ni kuinua maisha ya wananchi. Kuinua maisha ya wananchi, kuna mambo mbalimbali ambayo mwenyewe umeanzisha katika serikali yako na faida tunaziona kwa mwananchi wa kawaida. Kuna mifuko mbalimbali ambayo umeanzisha kwa wajasiriamali na vikundi mbalimbali umevi encourage, na mwisho au na zaidi zaidi umewa encourage akina mama ili wakae pamoja, wajiunge pamoja na watumie mifuko na fursa katika serikali yako ili wajipatie maendeleo. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, hilo linawafurahisha wananchi wengi. Na kama kungekuwa na dosari Mheshimiwa Rais, kwa nafasi hii tuliipata, tungekushauri, tusingetulaumu, lakini tungekushauri kusema kwamba Mheshimiwa, katika hili bora uende hivi au bora uende hivi. Lakini nataka kukwambia kwamba shughuli unazifanya, wananchi wanaridhika, misaada wanaipata, mikopo wanaipata kule idara ya uwezeshaji. Kwa kweli mambo yanakwenda.
Na mimi nataka nikwambieni, moja katika azma yangu baada ya kushika hatamu hizi za chama ni kuanza kukijenga chama kutoka chini. Na nikisema kukijenga chama nakusudia maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza ni miundombinu ya chama. Ofisi zetu haziridhishi, kuanzia ngazi za chini kabisa za matawi mpaka juu, pamoja na mashina. Lakini la pili ni vifaa. Kwenye ofisi za chama hakuna chochote. Kuna wakati mwingine wananiambia watu inaenda kupigwa photocopy kwenye duka, siri zetu zinakuwa nje, tunakosa hata photocopy au kompyuta au vyombo vya usafiri. Haya yote ni muhimu tukapanga mpango sasa, majengo yetu yawe yanaendana na hadhi ya chama. Vifaa vilivyokuwemo mule kwenye majengo yetu lazima viweze, vifaa vya kufanyia kazi lazima viwe vyetu. Vyombo vya usafiri lazima tupate kwa ngazi, sisemi gari kote. Wengine wanaweza wakapata pikipiki, wengine wakapata gari, wengine wakapata gari ndogo, wengine kubwa, lakini vyombo vya usafiri ni muhimu katika utendaji wa chama. Lakini na la tatu ni maslahi ya watendaji. Leo katika chama kikubwa kama hiki tunategemea watu wajitolee. Watendaji wanajitolea vipi wakati kuna kutafuta maisha? Lazima tupange mpango wa kuwawezesha watendaji wetu. Mipango ipo na tutajitahidi. Mimi kipekee nitaanza ziara, nianze ziara kuanzia mashina, twende mpaka juu, tuzungumze, tuelewane. Lakini kikubwa kama nilivyosema mwanzo ni kukifanya chama kiwe na uwezo. Haya yote tutayazungumza, yatakuwa hadithi kama hatuna uwezo. Lazima chama kiwe kina mipango ya uchumi, tena uchumi mkubwa.
Leo ukitaka kujenga ofisi ya mkoa lazima iwe na hadhi ya ofisi ya mkoa. Unaijengaje kama chama hamna fedha? Kwa hivyo lazima tutengeneze uchumi katika chama. Migogoro tutaizungumza, tunatambua ipo, na jambo kubwa litakalotufanya tupate ushindi ni sisi tuwe wamoja, tuwe tuna ushirikiano, tufanye kazi kwa pamoja. Makosa au migongano haikosi binadamu, lakini tuirekebishe, tuende kwa pamoja, sote letu liwe moja, hapo tutafanikiwa. Kwa hivyo mimi nimalizie kwa kusema kwamba nimefarijika sana leo kupata ugeni huu. Nimefurahi kusikia mipango yenu, na ahadi yangu kwenu ni kwamba tutashirikiana ili tuweze kukijenga chama chetu, na moja ya njia ya kukijenga chama ni kwenye uchumi.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.